Na tutaendelea kutenga bilioni 100 mpaka kazi hii itakapomalizika katika wilaya zote 62 ambazo bado zimebaki hazina vyuo hivi, pamoja na ule mkoa mmoja wa Songwe ambao bado hauna chuo cha mkoa. Ndugu wananchi, vyuo vipya na vile vya zamani vinahitaji vifaa vya kisasa zikiwemo mashine, mitambo na zana mbalimbali kwa ajili ya kutoa mafunzo ambayo ndio msingi wa mafunzo ya ufundi stadi. Tunatambua kuwa vyuo hivi vilivyopo hasa vile vya zamani vina uhaba wa mashine na zana za kisasa. Serikali inaendelea na juhudi za kutenga fedha za kununua na kuweka mashine, mitambo na zana zinazoendana na teknolojia ya kisasa katika karakana za vyuo hivyo. Tunazidi kushukuru sana kwa msaada wa ndugu zetu hawa wa China ambao hawakuishia kujenga pekee, bali pia wamenunua na kuweka mashine na mitambo na zana mbalimbali katika karakana za chuo hiki. Msaada huu unachangia juhudi za serikali ya Tanzania kuboresha, kama tulivyosema, dhana ya elimu ujuzi. Ndugu wananchi, naomba sasa nitilie mkazo katika kuwaasa wananchi na hasa vijana wa mkoa wa Kagera kutumia fursa ya chuo hiki kizuri kujiendeleza. Jiungeni na mafunzo yake mbalimbali ili muweze kupata ujuzi utakaowawezesha kujiajiri au kuajiriwa na kuchangia katika maendeleo yako binafsi, lakini pia kuchangia katika uchumi wa taifa na maendeleo ya nchi kwa ujumla. Mkihitimu mafunzo katika chuo hiki, mtaweza kupata ajira kwa urahisi katika makampuni mengi yaliyo katika ukanda huu wa Ziwa na maeneo mengine nchini. Lakini pia mtaweza kujiajiri kwa kuanzisha karakana zenu na hivyo kuendesha maisha yenu na hata kusaidia kuajiri wengine. Na hapa nataka nitoe agizo kwa mkuu wa mkoa na wakuu wa wilaya na wakurugenzi wa halmashauri. Vijana hawa watakaoingia hapa wajulikane. Tuna 10% za halmashauri. Mnajipanga. Vijana wangapi wameingia kozi ndefu, wangapi wameingia kozi fupi. Wanapohitimu wakute pesa halmashauri iko tayari. Aidha kuwanunulia vifaa waende wakajiajiri, au lakini zuri zaidi ni kuwanunulia vifaa, kuwatengea maeneo na kuwanunulia vifaa, kwa sababu mtakapowapa fedha mkononi labda wasimamiwe kwa kiasi kikubwa kwamba waende wakanunue vifaa halafu waendelee kujiajiri. Lakini tunaweza kuwa na makundi ya vijana hapa wamepita VETA na bado wakawa wategemezi nje, kwa sababu si kweli kwamba makampuni yaliyopo yatameza vijana wote. Kwa wakati tuna chuo hiki hapa, mkoa lazima mjipange jinsi ya kuwawezesha wahitimu kwenda kutumia ujuzi wao watakaopata hapa waweze kujiajiri na waweze kulichangia taifa. Kwa hiyo hilo ndilo agizo langu kwenu. Waheshimiwa viongozi na ndugu wananchi, kwa mara nyingine na kwa dhati kabisa ningependa kuwashukuru serikali ya Jamhuri ya Watu wa China kwa kuendelea kuisaidia nchi yetu katika nyanja mbalimbali. Kama alivyosema balozi, tumekuwa na uhusiano wa muda mrefu na kwa hiyo tumepata kusaidiana katika nyanja tofauti tofauti, nchi kwa nchi na katika kanda mbalimbali, hata katika Umoja wa Mataifa. Niseme kwamba Tanzania itaendelea kuenzi ushirikiano na nchi ya China katika nyanja mbalimbali.